Jambo ambalo ningependa kusema ni hivi. Unajua, tunapochangia hapa, sisi kama wanabunge hapa, hatuko hapa kwa kufurahisha mtu. Kila mtu ako na akili yake, na hii akili tunapoizungumzia, kama umekwazika, beba, rudi upoeshe nyumbani. Nilisema hapa, Mheshimiwa Spika, na tena narudia, wakati ambapo Mheshimiwa Ruto alimpeleka Raila kule AU, nilisema hapa ya kwamba Raila ataanguka AU. Kuna watu walinipangia mabaya katika hili bunge na ikafanyika. Leo hii nasema hapa, chama cha ODM kama haitamuunga Stephen Kalonzo Musyoka mkono, they are going to opposition. I'm saying it, mark this date. Mark this date. If ODM will not support His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, they are heading to opposition and it will happen. Kurudi katika mada ya Sifuna. To be frank, kuna kitu inaitwa principle. And I'm a principled man. Whether Raila says we support Ruto or not, I'm a principled man. I'll remain with His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Mtu hawezi simama nawe miaka 15 alafu wakati ambapo yeye amesimama unamwacha ati mtu ametembea na we AU kwa miezi 2. Akili iko wapi? Then we demand for proper leadership. How do you demand for a proper leadership kama we ni msaliti? Uwezi saliti mtu na ungoje nchi iendeshwe vizuri. Proper leadership inaanzia na wewe mwenyewe kutosaliti watu.
Pastor,
Jambo la kwanza ni kwamba huyu Garang tunatoka naye sehemu moja, tunalima. Ukiwa unalima na ng'ombe, leo hii umenilimia shamba yangu na mvua haijanyesha, sijavuna, haimaanishi kwamba sina deni lako la kuja kukulimia. I've done my part, you need to do your part. Jambo la pili, mtu mwingine anasema nirudi kwa mada. Mada ni principle. Mr. Sifuna,
Pastor, there's another information here.
Information yangu ni kwamba mkataba wa Raila na Kalonzo, mimi bahati nzuri nilipata kusoma. Ulisema Raila mpaka apate urais ndio amuunge Kalonzo.
Asante sana. Hiyo ilikuwa ni maelewano ya 2013. 2017 wakaandika nyingine. 2017 walipoandika nyingine ndio Uhuru akaharibu, na ndio wakaandika ya 2022. Hata simama Uhuru akasimamia pale. Let us not be conmen. Wanasiasa wanataka kuwa conmen, sisi wananchi ni conmen.
Mheshimiwa Pastor, the Pastor Conman inamaanisha kina nani?
Ulaghai na utapeli wa kisiasa ambao, yes,
Siasa. Proceed. Then you have 1 minute.
tusiwe conmen. And you see, these politicians, they have known that wananchi hawana akili, wanakoniana pale juu, wanateremshia hapa chini. This time round, wale principled people like mtumishi hapa na Bwana Sifuna will stand with His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka. The only thing that I will not do, Kalonzo akisimama nyuma ya mtu ndiye hatapata kura yangu. Ati asimame nyuma ya Gachagua, asimame nyuma nani, hatapata kura yangu. I'll vote for Kalonzo Musyoka. Sababu mtu akisimama nawe, regesha mkono. Kama utaregesha mkono, pokea laana. Na, and let me tell you, let me tell you, let me tell you, let me tell you as I conclude. Let me tell you as I conclude. Mheshimiwa Speaker, attention kwangu.
Okay, summarize.
Wacha niseme haya ninapomaliza. Ikiwa kwamba chama chetu cha ODM iko na nia ya kuongoza hili taifa miaka zijazo, lazima iwe chama yenye iko na akili ya kuregesha mkono mahali ambayo inastahili. Lakini ukiwa na nia ya usaliti katika nafsi yako, hata wewe chenye unatafuta utapata. Chenye unatafuta upati kama wewe ni msaliti. That is what has happened to Mzee and we need to pray to him. Mtu yeyote mwenye ako na usaliti, hata chenye anatafuta.
Proceed, Rod.
Thank you, Mr. Speaker, for this opportunity. Kwa majina naitwa Ronald Ngala. I think nataka niongee na speaker. I think tukikuja hapa kidogo tuko hapa kuelimishana. Tusikuje hapa afadhali fact tuseme fact 60% na uongo tuseme kidogo kama 30%.
Nataka ni inform mbunge kwa Chaani, mheshimiwa kutoka Chaani.
Angalia kamera, Mheshimiwa Ngala.
Okay, sorry. Okay. Sifuna ni Secretary General wa ODM. Sifuna akiongea, baba ameongea. Sifuna anakaa na Raila hapa. Si ati Sifuna akisema, Sifuna hawezi sema maneno yake vile amefikiria. Akikuja kwenye TV, live TV, jua hiyo maneno ni ODM ameongea. Na Sifuna kuna maneno alisema hapa, Sifuna aliokotwa sijui kule. Sifuna amesimama na Raila miaka mingi sana. So Sifuna ni top leadership ODM. Sifuna
What is it, Mheshimiwa Garang?
Mheshimiwa, nataka nikukumbushe kwamba wakati Men in Black ilikuwa formed, wakati huo akina Ababu Namwamba ndio walikuwa Secretary General wa ODM na walikuwa wanaendesha nini yao kinyume na sheria ya ODM, na uliona vile walitolewa kama burukenge mbio. Kwa hivyo ikiwa kama pengine nani huyu Sifuna in case kama anapeleka mambo yake kibinafsi bila ODM kujua, utaona vile atatolewa mbio kama burukenge.
You cannot Garang. Garang, sit down. You cannot dismiss Sifuna from ODM.
You have 1 minute, Mheshimiwa Ngala.
That is the fact. You cannot. Sifuna is Secretary General ODM. Akiongea jo ODM ameongea. So hii maneno Sifuna anasema si maneno yake, ni Raila Amolo Odinga ameongea.
Thank you. Wakomavu wa siasa. Proceed.
Wanabunge nyote hamjambo. Mimi ni mwanachama wa ODM damu kabisa. Hao wote wanaongea hapa ni porojo, kina Makatwa hakuna kitu wanaongea.
Endelea na order, members.
Hakuna, hawajui siasa hawa, hawajui siasa.
Order, members. Yuko katika dakika zake tatu. Proceed, Eric.
Sifuna ni puppet, anaongea kwa maslahi yake mwenyewe, aongei kwa niaba ya chama. Chama haijamtuma aseme hivyo.
What is it, Mheshimiwa President?
Muungano wa Ruto.
Ndugu yangu, najua wewe si mlevi wala huvuti bangi. Sifuna ndio Secretary General ODM. Wacha kudanganya.
Haya, Sifuna asikiza.
Order, members. Proceed, Eric.
Sifuna anaongea kwa maslahi yake mwenyewe. Hiyo ni maoni ambayo inatoka kwa kinywa chake. Yeye kama Secretary General haruhusiwi kuongea mambo kama hayo kama hajakaa na wanachama chini wa ODM wale wakubwa. Kwa hivyo tunachukulia ni maoni yake kwamba Ruto ataenda term moja. Na mimi nataka kuambia kitu kimoja, sisi wana ODM tutakwenda na Ruto mpaka 2027. Kwa sababu gani? Naeleza, nisikilizeni kwa makini. Raila aliunga Kibaki 202. Kibaki alirudisha mkono? Martha Karua alisimama na Raila juzi katika uchaguzi uliokwisha. Watu wa mlima alirudisha mkono kwa Raila? Kwa hivyo sisi hatuwezi kubali Ruto akae nje ya serikali kwa kipindi kimoja. Tunakaa na Ruto mpaka mwisho ili wale wakose. Na wacha niwaambie, mjue leo, muungano wa Raila na Ruto ukishikana ndio serikali imara. Hao wengine hakuna mahali wanaenda, hakuna.
Summarize, Mheshimiwa Eric. Summarize.
Ati Kalonzo ashikane na Gachagua, hakuna mahali wanaenda. Katika uchaguzi uliokwisha, Ruto alimshinda Raila na kura 230,000 peke yake. Kwa hivyo inamaanisha Raila ana wafuasi wengi katika nchi hii. Mko kidogo, milioni 2.
Summarize, Mheshimiwa.
Hamna numbers, nyamazeni.
Thank you. Thank you, Mheshimiwa Eric.
Kwa hivyo Ruto 2027 tena.
Your time is over. Your time is Ronald.